Katika hili ambalo mmeamua kulifanya ya kuwaunganisha wapenda michezo, hususan wapenda michezo wa timu hii ya Young Africans ambao wako hapa Afrika Kusini. Mmeniambia na ninadhani ni hivyo kwamba tawi hili ni la kwanza kwa hapa Afrika Kusini. Inawezekana yapo matawi mengine hamkuwahi kuyajua, lakini kama kwa mujibu wa tathmini yenu na utafiti wenu hapakuwahi kuwa na tawi lolote jingine la Yanga, basi hakika hili ni jambo jema ambalo mmelifanya la kuwa na aina hii ya uwakilishi ili kuendelea kuwaunganisha Watanzania wenzetu wanaoishi hapa Afrika Kusini. Sisi kama balozi ambao ni walezi wa jumuiya za Watanzania na Watanzania wote katika eneo letu la uwakilishi, kwa maana ya hapa Afrika Kusini, Botswana na Lesotho, jukumu letu kubwa kabisa la kwanza ni kuwa walezi wa Watanzania wetu na shughuli wanazozifanya, isipokuwa za kisiasa. Kwa maana hiyo, shughuli zote za kiuchumi, za kijamii, muunganiko wao mbalimbali katika shughuli wanazozifanya ikiwemo za michezo kama hili, ni jambo ambalo sisi kama ubalozi tunalibariki na tunaweza tukawa na furaha kuhusiana nalo. Kwa maana hiyo, ombi lenu la kusema kwamba mimi kama balozi niwe mlezi wa tawi hili, nadhani ni si jambo baya, na kanuni na taratibu na miongozo ya kazi yangu hazinikatazi. Kwa nadhani ninaweza nikasema kwamba nimelikubali na nitakuwa mlezi. Nitakuwa mlezi kwa kutambua tu kwamba ni chama kinachoundwa na Watanzania kwa lengo la kuboresha, kukuza na kutangaza michezo kwa hapa Afrika Kusini, lakini kikijitanabaisha na timu kongwe barani Afrika, timu ya Young Africans. Kwa maana hiyo basi, kwa kutambua hilo na kwa kutambua nafasi yangu kama mlezi wa Watanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri hiyo ya Botswana na Falme ya Lesotho, nadhani kwamba ni jambo jema ambalo mmelifanya, na ninatumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wa makundi mbalimbali ndani ya eneo letu la uwakilishi kuendelea kujiunganisha kupitia jumuiya ndogo ndogo na vyama kama hivi ili kuendelea kukuza umoja na ushirikiano kati yao. Ni matarajio yangu kwamba tunapokuwa tumejiunga katika vikundi kama hiki cha klabu ya mpira, basi hata ushirikiano wetu unaendelea kuimarika na ukaribu wetu unaendelea kuimarika. Na nadhani hilo ndio hasa lengo kuu la kuanzishwa kwa vyama vya jumuiya za Watanzania katika maeneo haya ya uwakilishi ambapo sisi tupo. Kwa nyinyi ambao mmejitambulisha hapa kama viongozi wa tawi hili la kwanza, maana yake mnaingia katika historia ya kuwa viongozi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba yale ambayo mmeahidi kuyafanya kwa kofia yenu ya uongozi mtayafanya, mkiamini kwamba kuna kundi kubwa la watu linawatazama, na mkiamini kwamba nafasi hiyo ni nafasi ambayo mtakuwa nayo kwa kipindi kilichotajwa kwa mujibu wa miongozo yenu, na ule muda utakapofika wa kupata viongozi wengine, basi nyinyi mtakuwa chachu ya kuhakikisha kwamba mnaruhusu mabadiliko ya uongozi mpya kuingia. Changamoto ambayo nimeiona kwa baadhi ya vyama kama hivi ni pale ambapo viongozi wanataka kuwa viongozi wa milele. Pale ambapo viongozi hawataki kuachia nafasi ya kufanya chaguzi ili waendelee kupata mandate nyingine ya kuongoza kama watu bado wanawahitaji, ama ya kuruhusu watu wapya waingie waendelee kuongoza. Sasa hilo limekuwa ni chanzo cha migogoro ya vyama vingi, zikiwemo jumuiya za Watanzania na vyama vingine vya hiari kama hivi vyama vya kimichezo na kadhalika. Kwa matarajio yangu ni kwamba nyinyi hamtakuwa viongozi wa aina hiyo. Pale itakapohitajika kutoka na wengine waingie kwa maslahi mapana ya haya mnayoyaamini, basi mtaweza kukubali na mtaweza kufanya hivyo. Kwa nitumie pia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wengine waliopo katika eneo letu la uwakilishi kuona haja ya kuendelea kuwaunganisha Watanzania wetu kupitia vyama vya kijamii vinavyoshirikiana katika masuala kama haya ya michezo, masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, ili basi kupitia miunganiko hiyo tuendelee kuwa familia moja na Watanzania wote waendelee kujiona kama sehemu ya taifa letu la Tanzania huku nje ya nchi tuliko. Lakini la mwisho nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa klabu ya Yanga kwa kutambua azma yenu na kuikubali kwa kuwapa cheti hiki cha ithibati ambacho kimeonyesha kwamba wametambua kwamba muweze kuwa na tawi hili na wamekubali muweze kulianzisha tawi hili.
Kwa bahati njema, wakati bado mnaendelea kujipanga kuanzisha tawi lenu hili, ikiwa ni pamoja na kutafuta ofisi za kudumu, ni lazima tuwe na pa kuanzia. Kwa leo mmefika hapa ubalozini ili kuja tukulizindua rasmi, lakini haimaanishi kwamba eneo hili la ubalozi sasa itakuwa ndio makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo, ndugu mwandishi, uliweke vizuri. Tumezindua ofisi symbolically kwa sababu balozi yuko hapo balozini na ofisi ya tawi bado inaendelea kujijengea uwezo kabla haijaweza kusimama na kuwa na uwakilishi ambao una physical address na kadhalika. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru tena viongozi hao wa Yanga, lakini kuwashukuru nyinyi pia kwa kukubali kuwa viongozi, na niwatakie kila la heri katika majukumu yaliyo mbele yenu. Jukumu kubwa zaidi likiwa ni kuendelea kukusanya hamasa ya washabiki wa michezo wa timu mbalimbali waliopo hapa Afrika Kusini, Lesotho, Botswana kwa ajili ya kwenda kuisherehekea timu ya Yanga wakati wa mchezo wake wa pili na timu ya TS Galaxy utakaofanyika pale katika viwanja vya Mbombela pale Mpumalanga tarehe 24 kuanzia saa 9 alasiri. Lakini nafahamu pia kuna kazi nyingine kubwa ya mchezo mwingine mkubwa na Kaizer Chiefs tarehe 28 pale Bloemfontein. Kwa pia nitumie fursa hii kuwaomba na kuwasihi muwe vinara kwa kuhakikisha kama hata wengine hawatopata nafasi ya kwenda, basi walau nyinyi viongozi mnapata nafasi ya kuwepo na kushiriki katika kuisherehekea na kuishangilia timu ya Yanga ambayo ipo huko kwa ajili ya kupeperusha bendera japokuwa katika michezo hiyo ya kirafiki. Basi nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa dhati na kuwatakia kila la heri. Asanteni kwa muda wenu. Niwatakie kila la heri pale mtakapokuwa mmeshakamilisha utayari wa ofisi yenu.